Hello, habari zenyu? Hi, hi everybody. I hope mko salama. Long time sija kuwa pamoja nanyi, lakini si kwa ubaya, ni kushikana. Ni kushikana hadi nakosa time ya kumeka video. Lakini kila kitu huwa na wakati wake. There is time for everything. So we should not be anxious or worried ama kufeel ati sasa nimefinyilika. No, no. Kila time na wakati wake. Ni kwa salama mimi, nina washukuru sana for your support, for supporting me by subscribing to my channel, telling your friends Tabi have a channel, let us come and support her. I really appreciate. Mimi niko salama na ninawapenda sana, nawakaribisha tena kwa channel yangu. Mungu awabariki. Mkimuita akamuitika. I'm good, still pressing on na job. Sisi house managers, hatuwezi huwezi panga ati leo nitafanya nini ama leo nita kwa sababu sometime huwa tunashtukiwa. Yela yela sorai sorai sorai. Sasa wakati unaambiwa hivyo ni quickly quickly ati vaa nguo, we are going out, we are going somewhere, visitor coming, start cleaning, start doing this, start preparing food. So lakini ni life, we learn a lot by working with Arabs. Tumesoma mengi sana, tumeona mengi, tumepitia mengi, but above all, God is good. Today nikioshanga vyombo zangu hapa kwa sababu right now wamechomoka, na mimi nikasema mumechomoka, let me na mimi chomoka, I do ka video. Aha. Now Tabi is good. Tabi is well protected by God. Sina kuteta, sina complain. Asanteni sana na tuendelee kushikanilia hivyo hivyo. I say we spread love. We spread love. Popote uko, pale uko, pale unafanyia kazi, we spread love. Tusiwe na kukasirika, tusiwe na Let us continue doing good. Arĩa matwĩka ũru tukenderea kũmeka wega, na arĩa maratũhinyĩrĩria rĩ, tũkamatigĩra Ngai, tondũ Ngai rĩ nĩwe ũtetagĩra andũ arĩa mahinyagĩrĩrio. Today I want us to talk about God is a maker of ways. Mungu hutengeneza njia. Ngai nĩ mũthondeki wa njĩra. And whenever you hear that word, niko hapa kukuambia don't doubt that. Kwa sababu God is a maker way. Maybe situation yenye unaweza kuwa nayo kwa wakati huo, unaona tu giza. Huoni njia, huoni way out, uko at the end, you are stuck. Maybe uko kwa shimo kama Danieli vile alikuwa anaingishwa kwa shimo, hakuwa anajua what will happen there. Lakini God is a maker of ways. Alitengenezea Waisraeli njia wakati walikuwa wanatoka Misri. And God made them kutoka Misri hadi wakatoka kule Misri na wakafika hadi Red Sea. Wakati walikuwa wakitoka kule, it was a big challenge. You all know that story. Na wakati siku ilifika ya kutoka, Mungu akafanya wakatoka. But it was not easy kwa sababu wakati walipofika kule njiani jangwani wakienda, Firauni Alisema, "No, no, no, mbona hawa watu nimewaachilia?" Akaamrisha maskari wamfuate. You now unaweza kuwa umeponyoka kwa shida fulani, lakini kumbe hujui unaenda kufikia shida ingine kubwa sana, kwa sababu unaweza sema, "Oh, hapa nimetoka, nimetoka," but you don't know kule mbele unaelekea ndio shida iko kubwa inakugojea, but you keep going. Wana wa Israeli walipofika kule jangwani, kando na kando ni milima ya mchanga, mbele wakaona Red Sea, nyuma wakaona majeshi imewafuata. But what they did, walililia Mungu, waliambia Musa, "Sasa tutafanyaje? Umetutoa kule tulikuwa tumezoea vitu vyenye tulikuwa tunapewa huko. We had homes, we were eating hizo matunda, mamelon na malenge. Hata kama tulikuwa tuko slaves, hata kama tulikuwa tunateswa, hata kama tulikuwa tunaumizwa, tulikuwa kule at least. Sasa hapa tutamaliziwa, hapa hakuna kupona." Lakini Musa alililia Mungu, akamlilia, akamwambia, "Now what do I do, my God?" Mungu akaambia Musa, "Nyosha fimbo juu ya maji," na njia ikakuwa. You know how the children of Israel walipitia bahari ikawa na njia kavu wakapita, na hao walikuwa wamewafuata nyuma waliishia kule baharini. Mungu aligeuza yale maji, alikuwa amefanya njia Waisraeli wakapita, alifanya hayo maji yakamaliza wale wanajeshi wa Firauni. Me, I'm here to encourage you, my friend. Maybe you are passing a hard time. Maybe umetafuta job umekosa. Umetafuta hata hizo pesa za commission umekosa. I was there one day before nikuje huku. Mimi nilizunguka kukopa. Nataka tu 5K ya kwenda medical Nairobi. Nataka 2K ya fare niende Nairobi kufollow the process. Upati. That was 2018. I was so discouraged. I was so disappointed kwa sababu wale watu ambao unajua ati wanaweza kukusaidia hawakusaidii wakati huu uko na shida. They don't. They don't. Nobody will like you when you have problems. Kila mtu anakupatia ma excuses zake. But me, I keep on telling God, Mungu, oh, niko mwisho sasa. Make a way for me. You know what God did? Alinitumia strangers. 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 Praise the name of the Lord. I'm in Bahrain because God make a way for me. Alinitumia watu sijui, watu sijui, yani watu hata sikuwa nawajua, hata sikuwa nimewaona. I never knew that lady. And the lady who aliniconnect, that lady who brought me here, tulikuwa tunajuana lakini sio ile sana ati unaweza ambia mtu mashida zako. But me, I don't know what happened. That girl started coming where I was starting kujishikilia siku hiyo. Tukaongea hivyo, sio mtu tulikuwa tunajuana, lakini akaniambia, "I can connect you somebody." Nikamwambia, "Ai, oh, atakubali? Me, I don't have money. I have nothing. And here sijui sasa. I don't know what, or nishike njia nitembee nitokee msituni na huko, ama niende hadi," I was telling her where, Congo. I go with nitembea hadi Congo. That lady told me, "No, don't worry. You just hold a bit. I'll talk with that lady at Nairobi. I tell her your story and I tell her Tabi, you are a good person, you are genuine. Ukienda ukifanikiwa kusafiri, akugharimikie, I know you will return her money. And if you will not return the money, me, I will pay her. Oh, I could not believe this. I could not believe. I was, oh, extremely happy. I told that girl, okay, wacha tucheze kama sisi chini ya maji. The lady akatravel Nairobi, akaambia hule mama, nina my friend ako stuck, hana mbele wala nyuma, amefika mwisho na anataka kusafiri. She is a hard working lady. Akanitengenezea jina huku, akanitengenezea sifi yake yangu pale. Yule mama akamwambia, okay, if she is all that you are saying, give me her number, I call her. And that how God sent my helper. Akanifungulia njia, akanitengenezea njia. Hata si kusafiri Nairobi, nilipiga my passport picha kwa WhatsApp, nika hata mapicha sikuwa na picha mzuri, ati sijui nini, black and white, all those stuffs. Nilimtumia picha yenye tu nilikuwa naye, zingine nilikuwa kwa rugiri fence zile zetu za vijiji za majani. Huyo mama akanitengenezea, tukazidi kuongea, hatujaionana. Tunasikia ananionaga tu picha nimemtumia hivyo. And the day ya kusafiri ilifika, akaniambia now come. Nilienda kwake, nikalala kwake, siku ingine nikasafiri, na alinisaidia. I don't know, only God can bless that lady. Only God can bless that lady. And the other lady that take that initiative ya kwenda kuniongelelea kwa huyo mama. Nikasafiri, niko hapa ninafanya kazi, ninashukuru Mungu kwa sababu ya yale amenifanyia. That lady, now we are friend. I kept my words. I repaid her money yenye alinisimamia kunilipia all the process, those medicals. Na baharini inakuwa sio ile ya 5K. That days tulikuwa tunalipa pesa almost 10K, and akanisimamia. God bless you so much. God bless you, God bless you, God bless you. Because ulikubali Mungu akakutumia. Mungu akanifungulia njia. Now my friend, haijalishi ni giza gani unaona mbele yako, haijalishi unaona nyuma giza gani, kando na kando ni milima yenye hata ukijaribu ati kupanda uepuke, you cannot. Lakini mimi nakuambia, don't turn back. Don't try to climb those mountains. Zidi kusonga mbele na Mungu. Zidi kumove mbele na Mungu. Keep going, keep moving forward. Keep moving. The way we were born, we cannot go back to our mother's womb. Now we'll keep moving in this life. Hata kama tunaona gani hii kwa maisha, hatuwezi kurudi kule. Tulishazaliwa, tulizaliwa. Sasa ni kumove forward. We move forward with the word of God. We move forward trusting God. We move forward knowing ati uko pale chini, Mungu anataka kukuinue, utoe ushuhuda. Amekutendea. I'm here today testifying that God makes a way. Kwa hivyo my friend, when you read the word of God, when you hear somebody telling you God is a maker of the ways, never doubt that. Trust that word. Take God with his word. Na bila shaka mambo yako itakuwa sawa. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. We spread love by encouraging other, kuombeana, kumotivitiana, kwa sababu when we hold each other in this life, everything will be okay. Asanteni sana kwa kunisikiza na kuangalia my videos. Mungu awabariki sana. I love you so much. May God bless you. Please kindly remember to subscribe, Like and comment. Mungu atawabariki sana. Bye for now. Let me continue working before my boss comes back. Oh,